Alex wakati yeye anakuwa kama ndo mwenyeji wa mchezo sasa.
Sasa uwanja sio wa kwake.
Uwanja sio wa kwake, yes, analipa tu.
Mfano uwanja ukiharibika Benjamin Mkapa, Simba na Yanga haziwezi kuhusika katika marekebisho kwa
Kwa
Kwa sababu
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 uwanja ni wa
hawajakodisha
wanalipia kila mechi.
chama.
Hilo la kwanza. Kwa maana TFF na bodi ya ligi wamevipa urahisi vilabu kukimbia majukumu ya uboreshaji wa viwanja wakisaidiana na wamiliki wa viwanja vyenyewe. Lakini la pili, TFF hawajatazama level ya uchumi ya timu zetu. Tunavyotafuta ligi, tunavyosema ligi yetu inatakiwa kuwa bora zaidi ya hapa ilipo, ni lazima tu improve standard pia ya uchumi kwenye hivi vilabu. Utaboresha vipi standard ya uchumi kwenye hivi vilabu? Unapaswa kuhakikisha kwamba unatengeneza kanuni ambazo zinazipa faida, zinatoa faida kwa vilabu kutengeneza ama kutengeneza fedha nyingi, lakini pia kuwa na uwezo wa kuingiza fedha nyingi ambazo zitakuwa na uwezo wa kuiendesha timu na bado pesa ikabaki ikafanya mambo mengine ya msingi kwenye club. Lakini kuruhusu timu ziwe na uwezo wa kutumia viwanja vya Zanzibar, maana yake TFF imeruhusu vilabu kutumia gharama za ziada ama kuongeza gharama za uendeshaji wa timu bila sababu za msingi.
Ambapo hapo klabu ambazo zinakwenda kuumia zaidi ni zile ambazo za madaraja ya kati ambazo uchumi wake kidogo
Mfano leo labda let's say Simba akaamua kupeleka mechi zake Zanzibar, au Yanga akaamua kupeleka mechi zake Zanzibar. Akiamua kupeleka mechi zake Zanzibar, yeye hawezi kuathirika sana kwa sababu ana uwezo mkubwa kiuchumi kuliko Kagera. Lakini Kagera ili acheze na Yanga, kwa sababu Yanga mfano ameamua kutumia uwanja wa Amani pale, itabidi Kagera atoke Kaitaba aende mpaka Zanzibar. Manake unamwongezea gharama kubwa zaidi za uendeshaji. Itabidi atoke kule na basi kutoka Kaitaba kuja Dar es Salaam, aje hapa atumie tena gharama zingine za kutafuta boti ambayo inampeleka Zanzibar, au atumie ndege, afike tena kule atafute hoteli ya kukaa.
au atumie ndege.
Umenielewa vizuri? Manake ni gharama juu ya gharama. Lakini kwa sababu Simba ana huo uwezo, yeye kwake sio issue. Kwa sababu Yanga ana huo uwezo, kwake sio issue. Inakuwa changamoto kwa zile timu za madaraja ya kati ambazo tunazipambania ziweze kuwa na level nzuri ya kiuchumi, ziweze kusajili vizuri na kulipa mishahara na posho kwa wakati, ili timu zionyeshe ushindani. Ndizo ambazo tunazipigia kelele, kwa sababu ukiamua timu baadhi ya mechi zipelekwe Zanzibar, pesa nyingi itatumika kwenye kusafiri kuliko kuwalipa wachezaji mishahara na posho nzuri ambazo zitawafanya waweze kucheza vizuri. Mimi nitakuonyesha mfano. Kwenye ligi hii ambayo imechezwa Tanzania bara msimu uliopita, ipo timu kubwa tu Tanzania ilisajili wachezaji wakubwa Tanzania, na ile timu ilifika wakati imefika dirisha dogo kwenye mwezi mpaka umepita kama mwezi wa tatu, wachezaji wengi waliondoka kwenye timu, wakawa hawaonekani wanapoelekea. Kumbe wamejiweka pembeni kwa sababu posho ambayo inatolewa ni ndogo. Timu imekuwa na madeni mengi. Timu ilikuwa inatoa, ilifika wakati timu inatoa posho 30,000 mechi ikimalizika, kitu ambacho kilisababisha baadhi ya wachezaji wakaondoka.
Hiyo timu ipo ndani ya Tanzania ina rangi gani?
Tanzania acha kwanza na rangi.
kama inafanana inacheza ligi kuu ama championship.
Cheza ligi kuu.
Rangi zake.
Wachezaji wakaanza kupotea potea, hawaeleweki wanakwenda wapi. Kwa sababu ifika wakati timu sasa kwenye uendeshaji inatumia gharama kubwa, halafu pesa hakuna. Kwa sasa tunafanyaje? Ikabidi wale wachezaji ambao wanaondoka waondoke, na ndio maana kuna wachezaji wameondoka hatujasikia masuala ya mikataba mpaka leo.
Boy anakuuliza zina rangi gani?
Wameshaondoka pale kwenye ile timu. Umeelewa? Ngoja kwanza nimalize cha kueleza.
Sawa.
Tafsiri yake ni kwamba tunatengeneza, yani TFF na bodi ya ligi hawajazingatia level ya uchumi ya hizi timu.
Ndio.
Ndio maana wameruhusu hizi mechi tena kuchezwa wapi? Zanzibar. Hatujajua ratiba itatoka lini, na hatujui kwamba ratiba itakuwa inatoa muda gani kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine, kwa sababu kama itatokea ligi mechi zitachezwa kama za msimu uliopita kwamba mechi moja inachezwa baada ya siku tatu. Imagine hapo labda kama ni baada ya siku tatu, tumchukulie mtu kama Mashujaa yupo Kigoma, anaenda kucheza na timu ambayo iko Zanzibar. Wakati huo ametoka kucheza Tanga, akarudi Kigoma akacheza mechi ya nyumbani, anatakiwa kucheza na timu nyingine ambayo imeenda kutumia uwanja wa Amani Zanzibar. Atoke tena pale pale Kigoma aende tena Zanzibar kucheza. Huo muda unatosha?
TV3. TV3. Game on.